Bwana asifiwe watu wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo mambo kadhaa ya kuwakumbusha kwa habari ya Build New Eden au BNE, Build New Eden. Mungu alitupa maono haya ya kuizaa na haijaanza kuzaliwa, liko bado kama wazo, ila kwa neema Mungu tulipewa maono haya ya kuizaa Build New Eden na kuwa gumzo katika nchi yetu. Mungu ndivyo alivyotupa moja. Build New Eden inasimamishwa na mstari huu Kutoka 14:14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa Build New Eden, kazi yetu sisi sio kupiganaga, kazi yetu sisi ni kupiganiwaga na Mungu. Narudia tena, Build New Eden, yoyote yule ambaye ni BNE, yoyote yule ambaye unamwamini Mungu, ambaye ninamwamini mimi, hatutakiwi kwa kanuni ya kiungu vita hatupiganagi sisi, tunapiganiwa na Baba. Msaada, kama Daudi anasema hivi, natazama juu, msaada wangu unatoka wapi? Anasema msaada wangu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa Build New Eden msingi wake ni ministry au huduma iliyosimamishwa na Mungu kwa lengo maalum la kuipigania. Kwa sisi tunaipigania, tunaitwa Build New Eden. Kwa nini tunaitwa Build New Eden? Sasa kwa nimekupa falsafa ya Build New Eden kwamba sisi tunapiganiwa na Mungu. Ndio maana hashtag yetu tunasema sisi ndio wale tunaopiganiwa na Mungu, ndio hashtag ya Build New Eden. Sasa kwa nini tunaitwa Build New Eden? Sisi kanuni tunaamini inawezekana kuishi uweponi mwa Mungu duniani, kwa sababu Eden ni uweponi. Sasa Build New Eden kwamba tunairejesha Edeni ya kwanza, kwa tunaishi uweponi duniani. Yaani lengo ni kumfanya Mkristo aishi duniani kama uweponi, na inawezekana, na Mungu alinihakikishia inawezekana kumfanya Mkristo aishi uweponi akiwa duniani. Yaani duniani upo, wengine wanaona shida, wewe duniani ni uweponi, unakaa uweponi. Kutoka kula kwa jasho, unakula kwa wazo. Ndio lengo nililopewa. Lakini lengo la pili, Build New Eden, cha kwanza nimekwambia ni kuirudisha au kufanya nini? Ni kufanya watu turejeshe Edeni, watu waishi uweponi. Hiyo ndio lengo la kwanza. Lengo la pili, nimepewa vijana wa Tanzania kwa lengo la uamsho na matengenezo ndani ya nchi hii, kwamba vijana wa Tanzania wakamate moto. Hiyo ndiyo kazi ya pili tuliyopewa. Ndio maana Build New Eden haicheki na dhambi. Ndio maana Build New Eden inapambana, imeanza package ya kwanza ya mwaka huu na mwezi huu ni kudili na dhambi ya uzinzi. Tulikuwa na dili nao siku zote, lakini mwaka huu ni kila siku tuna package hiyo ya transformation, kutengeneza kizazi cha wamchao. Hiyo ndio kazi ya pili, uamsho na matengenezo. Uamsho huu sio uamsho wa kuamka na kulala, ni uamsho uliotokea Azusa. Mtoto wa miaka 3 anaweza akamwombea kiwete na akatembea. Ndio uamsho unaotaka, uamsho ambao Petro alikuwa akihubiri, watu 3,000 wanavutwa na nguvu za Mungu. Huo ndio uamsho ambao Build New Eden tumepewa jukumu hilo na tutautimiza sawasawa na neno la kwenye Habakuki, iandike njozi hii, ni kitambo tu, ijapo kawia ingojee. Kwa hilo ni hakika. Kwa cha pili ni hicho. Cha tatu ni restoration of many position. Watasema nini? Iko hivi, mwanaume akikosea dunia imekosea. Kwa unataka tu restore nafasi ya mwanaume. Imekuwa kawaida wanawake kushinda kanisani kila siku, alafu wanaume hawasali kabisa. Kwa hiyo inachotokea nini? Familia Zinashindwa kuendelea kwa sababu wanaume ambao kichwa ambao Mungu amewaamini hawataki kurudi kwenye nafasi zao. Kwa lengo la tatu la BNE ni kurejesha nafasi ya mwanaume kwenye jamii. Na nikisema narejesha nafasi ya mwanaume, sina maana ya kumkandamiza mwanamke. Tunataka nafasi ya mwanaume isimame katika dunia. Mwanaume amuongoze mke wake katika kumjua Mungu. Mwanaume awaongoze watoto wake katika kumjua Mungu. Mwanaume awe kipaumbele cha kumtafuta Mungu. Namba 4, upande wa malezi. Build New Eden imewekwa maalum sana kwa ajili ya kuandaa kizazi cha vijana wadogo, kwa sababu vijana wadogo na mabinti, kwa lugha rahisi inaita kuinua kizazi cha haki ndani ya taifa. Hiki kizazi nitakiona kwa macho yangu, kizazi ambacho mtoto anamlisisha mtoto wake imani. Ndio kizazi ambacho tunatakiwa tukitengeneze, ndio kizazi cha haki. Kizazi hiki ndicho kizazi cha Timotheo. Anasema amerisi imani ya bibi yake, ambayo imani ya mama yake, ambayo mama yake alilisi imani kwa bibi yake. Unanielewa? Kwa ukiulizwa BNE ni nini, waambie falsafa yao ni Mungu atawapigania nasi tutanyamaza kimya. Au lugha rahisi mwambie hivi, falsafa yao ndo hashtag yao ya sisi ndio wale tunaopiganiwa na Mungu. Inatoka wapi? Kutoka 14:14. Ukiulizwa neno gani naongoza, waambie naongozwa kutoka 14:14 na Isaya 61. Roho wa Bwana alipokuwa juu yangu akanipaka mafuta ni wahubiri vijana habari njema. Ukiulizwa sasa Build New Eden inatakiwa ifanye kazi gani, mwambie ya kwanza ni kurejesha maisha ya Edeni au kusudi la kwanza la Mungu la kiumbaji, kulirudisha duniani kupitia Yesu Kristo. Ukiulizwa Build New Eden ni nini, waambie hivi, Build New Eden lengo lake ni kuwafanya watu waishi uweponi duniani. Ndio lengo la kwanza. Lengo la pili, Build New Eden ni kufanya kizazi kikamate moto, kwa maana ya uamsho na matengenezo. Ukiulizwa Build New Eden ni nini, waambie Build New Eden ipo kwa ajili ya kutengeneza kizazi cha haki na kizazi cha wamchao. Ukiulizwa jambo la nne, Build New Eden ni nini, waambie Build New Eden lengo lao ni kurejesha nafasi ya mwanaume iliyoibiwa. Kwa sababu hizo sasa, ninakukaribisha sana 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 kutufollow katika YouTube yetu channel kama Build New Eden Ministry, kutufollow Facebook kama Sylvester Mwakabende na Sikiliza Mwanangu page, kutufollow TikTok kama Build New Eden Ministry na mitandao mingine yote ya kijamii kama Build New Eden Ministry. Kwa sehemu pekee ambayo tunapatikana kwa jina tofauti la Sylvester Mwakabende na Sikiliza Mwanangu ni Facebook. Mitandao mingine yote tunapatikana kama Build New Eden Ministry. Kwa ukiulizwa vyovyote, tufollow huko, tuna mafundisho ya kila siku, tunaongoza audio series za kila siku, tutakuwa tunaenda tutaingia kwenye session ya maombi ya walau mara mbili kwa wiki, tutaianza Mungu atakapotupa neema ya kukamilisha baadhi ya mambo. Kwa ukiulizwa Build New Eden ni nini, wewe waambie nilichokuambia. Kwa rasmi nimewatambulisha kama Build New Eden, kama wazo la kiungu lililowekezwa kwa ajili ya kuizaa Tanzania mpya. Hiyo tutaiona kwa macho yetu sote, nami nitakuwa sehemu ya maono hayo nikiyatimiza sawasawa na neno la Mungu lilivyosema. Sisi ndio wale tunaopiganiwa na Bwana, sisi ndio wale tunaoongozwa na Mungu. Mwisho kabisa, mwaka huu Build New Eden tumepewa neno pia la kutembea nalo, ni Kutoka 33:14 na 15. Uso wangu utakwenda pamoja nanyi, Nami nitawapa raha. Sisi tunamjibu Mungu, Mungu anatuambia hivyo. Sisi tunamjibu kama Musa alivyomjibu, usituchukue hapa kama uso wako hautoenda nasi, usitutoe hapa kama uso wako hautoenda nasi. Kwa Bwana ametuhakikishia kutupa raha na uso wake kwenda na sisi. Happy new day, take care,